Nasi mimi ni Faraja Sendegea katika Morning Trumpet, topic of the day. Kama nilivyokudokeza mapema, leo tutakuwa tuna mambo kadhaa ya kuzungumza, moja ikiwa ni swala zima la siku ya mapinduzi. Leo tunaadhimisha miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar, siku ambayo itakumbukwa kihistoria, lakini baadaye pia tutapitia kwa muktasari utekelezaji au hatua za utekelezaji wa kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuwapa kipaumbele wawekezaji wa ndani ama wazawa ambao wanaibuka na ubunifu wa kuanzisha viwanda vya ndani. Naam, tukianza na mada yetu ya kwanza ambayo itahusisha swala zima la mapinduzi. Kama ambavyo unafahamu mtazamaji wa Azam TV, leo ni tarehe 12 mwezi wa kwanza, siku ambayo nchi yetu inaadhimisha miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar. Yako mengi ya kuzungumzwa kuhusiana na siku ya leo. Wako wengi wanaotajwa kuiweka historia katika siku hii, lakini kujua yote haya ninaye Mohamed Said. Huyu ni mweledi katika masuala ya historia ya Zanzibar, lakini pia mwandishi. Karibu sana.
Asante bwana.
Asante. Naam, haya ni mapinduzi ya Zanzibar, miaka 52, lakini hatuchoki kuyazungumza.
Naam. Naam. Sadakta.
Stori ziko nyingi sana zinayahusu, na wako watu wengi ambao wanatajwa katika hii siku
Na ambao hawatajwi vile vile.
na ambao hawatajwi.
Naam.
Labda kwako hii siku ina maana gani? Tukianzia hapo kwa ufupi.
Labda mimi nilitengeneze zaidi swali lako ni kuwa hatujapata kuadhimisha historia ya mapinduzi ya Zanzibar kwa msiba kama samani kama mwaka huu. Jana napita katika mitandao ya kijamii, kuna bango ambalo vijana wa CCM wamebeba na walikuwa wanapokelewa na makamu wa rais Ali Mohamed Shein.
Una maana gani?
Lile bango linasomwa hivi, nasema machotara Hizbu Zanzibar ni nchi ya Waafrika.
Machotara Hizbu
Machotara Hizbu.
wakitaka kumaanisha nini?
Akisema machotara ni ubaguzi, na akasema Afrika ni ubaguzi, ana maana watu kama Mansur Yusuf Himidi au Mahmud Thabit Kombo hawatakiwi Zanzibar, au Fatma Karume hawatakiwi Zanzibar, kwa sababu hii ni nchi ya Afrika.
Kwa sababu wana asili.
Mimi nimeshtuka, yeye kaniletea mtu kaniambia, Mohamed, hebu soma hii, na akasema huku ndo tunakokwenda sasa.
Kwa nini umeuleta huu mfano mwanzo tu ninapokuuliza siku hii ina maana gani kwako?
Naam, kwa sababu nimeshtuka sana, nikasema CCM inaweza kuwa imefilisika kiasi hiki, kiasi ambacho katika kuadhimisha mapinduzi ambayo asili yake unasema ni kuondoa ubaguzi, wakaja na kauli za kibaguzi kama hizi.
Lakini hawa kwa nini unaleta ni CCM? Hawa ni watu waliokuwa tu.
Nadhani hujaona hiyo picha. Nimekuambia hapa ni kuwa ilikuwa ni maandamano ya vijana wa CCM na walipokelewa na Ali Mohamed Shein, na hilo bango wameshika wale vijana. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utalipata. Hata kuna Jamii Forums nimepost hiyo. Naam.
Tukiacha hilo, katika historia yenyewe ya mapinduzi, nini unachokumbuka ambacho ungependa kutuambia wewe kama mtaalamu wa historia?
Naam. Hapana, nisiseme ninachokumbuka mimi. Wale walioshuhudia mapinduzi nini unakumbuka? Kama kuambia mambo mwanzo hapa, kuna watu wanatajwa, kuna watu hawatajwi. Ningependa nikupe kidogo historia ya Aman Thani. Aman Thani alikuwa katibu mkuu wa Zanzibar, wa Zanzibar Nationalist Party wakati alipojiuzulu Babu kwenye chama cha ambacho wanaita Hizbu, Zanzibar Nationalist Party.
Fundi wetu wa mitambo anatuonesha picha, ndio unamaanisha huyu?
Huyu bwana ukipitia kumbukumbu zake kuhusu mapinduzi unaweza ukaogopa. Ni mtu pekee ambaye ameweza kuandika habari za mateso na akawataja wale watu ambao walikuwa wakifanya mateso katika jela za Zanzibar. Sasa unaponiuliza mimi nini nikumbuke kuhusu mapinduzi, sintakumbuka ile shabra shabra na kwenda kwa watu ambao wamepigania uhuru wa Zanzibar kama Aman Thani, na wakakamatwa, wakafungwa na wakateswa na mtu anaitwa Hassan Mandera, kamhadithia vizuri sana katika kumbukumbu zake.
Kwa unawakumbuka watu.
Sasa mimi ndio kitu ambacho ninaweza kukumbuka kuona kuna kitu ambacho si wengi wanakijua. Sasa unapokuja kuchanganya na hii kuwa machotara hawatakiwi, ni kuwa tunaelekea wapi? Tunaelekea kwenye mapambano ya rangi tena. Katika miaka hii tunawatengeneza kina Wood Makaburu, tunawatengeneza kina Eugene Chenin Blanc kwa
Maana Zanzibar ina watu wengi wa aina hiyo, sio?
ni jamii ya mchanganyiko, sio Zanzibar peke yake, mpaka hapa bara. Bara tizama, tuna wabunge sisi Wahindi, tuna wabunge Waarabu wamechanganya na wanashinda uchaguzi, so to speak, wanashindana na hao tunaita watu weusi na wanawashinda. Tumepita huko, hao ndio kuturudisha wapi sasa? Faraja, unaelewa nakwambia?
Nakuelewa vizuri.
Ndio hiyo maana yangu.
Unaongea kwa hisia kupinga swala zima la ubaguzi.
Na samahani kama nimeongea kwa hisia, lakini ni jambo linalokera, sio?
Ni sawa. Ni sawa kwa sababu ni swala zima la kupinga ubaguzi.
Mwalimu Nyerere anasema karne ya 21 kuna watu wanapanda basi la ukabila.
La makaburi, la ukabila.
Ushasikia hotuba hii? Sasa leo mwaka 21 kuna Wazanzibari wanapanda jahazi la ugozi. Unamtazama mtu kwa rangi yake. Nani atapona?
Ni aina ya ubaguzi.
Amani Karume ni mtoto mchanganyiko, babake Mwafrika Mnyasa kabisa, mamake ni chotara wa Kihindi. Leo tumkatae, tumempa urais sisi, tumempa urais Karume, Na hatukusema kama huyu hawezi kusimama kwa sababu kachanganya damu.
Kwa dhambi ya ubaguzi haiponi hiyo.
Haya ni mambo aibu, na ninategemea kuwa Ali Mohamed Shein atalizungumza ili baadaye, kuwa labda hakuliona lile bango, wala lile bango hakumwambia
Naam, na historia inamtaja mtu anaitwa John Okole.
Okello.
Okello.
Oh, John Okello. Sasa ukienda kwenye kumbukumbu za Aman Thani, ukisoma kumbukumbu zake
Ndiye tunamuona hapa amevalia kofia na alikaa katikati pale.
iwe nyeusi. Aman Thani anasema hebu utizame ile picha ya mapinduzi, nionyeshe nani anaweza kusema mimi ni Mzanzibari.
Kwa sababu wao wenyewe wamechanganyika tayari.
Manake kuna hisia kuwa mapinduzi yalitengenezwa bara. Wale Aman Thani haiti mapinduzi, anaita mavamizi, kuwa walivamiwa na jeshi kutoka bara, ambayo yeye Dr. Harith Ghassani kwenye kitabu hiki Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru kaeleza vizuri kwa kulikuwa na jeshi kipubwe la Wamakonde lilivushwa likaenda Zanzibar na ndio liliua watu wengi. Sasa Aman Thani picha hii anasema wale wote kina Kaujore wale, huyo Okello anasema si watu wenye asili ya Zanzibar kiasi kuwa waseme hawa wamekasirishwa kwa nchi inapotea, tunataka kupindua. Sasa tazama ile picha inaeleza maneno mengi sana.
Huyu bwana amepata umaarufu sana katika masuala haya ya mapinduzi. Umaarufu wake unakumbuka kitu gani wewe?
Okello wenyewe, Harith Ghassani kwenye kitabu hiki anasema hao wenyewe mapinduzi yao akina Hanga wanasema tulimvisha blanketi na ile blanketi likamwenea, akajiamini kuwa yeye ni field marshal, lakini alichokuwa anatakiwa yeye ilikuwa ni kutia hofu tu, ilikuwa ni kutia hofu tu kwenye redio, watu wasikie sauti ya mtu ambaye hawajamzoea, sauti ambayo sio ya Kizanzibari.
Kiongozi wa juu kabisa wa kijeshi.
Huyu hapa ndio Harith Ghassani. Na hapo Harith Ghassani huyu bwana Ali Sykes huyu alimwambia, alimuuliza swali katika kitabu, Mwalimu alifika vipi Zanzibar? Maana alikuwa mgeni, alifika vipi? Akamwambia sisi ndio tulimfikisha. Akamwambia vipi kuhusu mapinduzi? Akasema tukijua sisi mapinduzi, lakini kwa yale ambayo yalikuja kutokea, na hii ndio kila mtu ambaye alihusika na mapinduzi huku bara, yale yalikuja kutokea baadaye, yale mauaji yale, hakuna mtu aliyetaka jina lake lihusishwe na mapinduzi ya Zanzibar. Hakuna. Ukimsoma Hasani ndani anasema mtu wa kwanza kumchukua Nyerere kumpeleka kwa Karume alikuwa Dossa Azizi na Abdul.